Kwa majina naitwa Moze Boniface Muna. Mimi pia nilikuwa jaji ambaye nimefika siku ya leo kwenye Pamoja Dancers, mashindano ambayo yanajumuisha vijana wengi. Kubwa kuliko mimi ambacho nimekipenda, nimependa swala la kuchangia damu ambalo vijana wameweza kubuni na kuona kwamba kusanye vijana lakini wahamasishe kuchangia damu, maana damu imekuwa ni swala ambalo damu imekuwa ni kitu ambacho kinahitajika kila siku kwenye maisha ya mwanadamu, na imekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanaogopa kuchangia kutokana na imani mbalimbali. Lakini mimi nawapongeza sana, lakini pia nampongeza Baraka kwa kuja na hii idea ya kuchangia damu, lakini pia idea ya kuwakusanyisha vijana. Kwangu mimi ningekuwa ni kiongozi wa serikali, hakika ningefanya kitu kwa ajili ya vijana hawa ambao wameweza kuwakusanya vijana wenzao na kuweza kuhamasisha kuchangia damu. Maana ni swala ambalo jamii imekuwa ikiliogopa na jamii imekuwa iko nyuma sana kielimu. Niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa zoezi kubwa walilolifanya. Lakini pia niwapongeze vijana wote waliojitokeza mahali hapa, makundi yote ya madansa, waimbaji pamoja na comedians, niwapongeze sana. Lakini zaidi ya yote niwapongeze wale ambao wameweza kuchangia damu na kuhakikisha wanasaidia maisha ya watu wengine bila kujua anamsaidia nani, lakini amekuwa tayari kuchangia damu. Niwapongeze sana na niwashukuru sana. Tukutane wiki ijayo.
Unaonaje mpangilio wa mashindano siku ya kwanza leo?
Mpangilio umeenda vizuri, watu wamejitokeza kwa wingi kama tunavyoona, vijana wamejitokeza, wana vipaji vikubwa. Sisi wenyewe majaji kwa kweli wametupa kazi ya kuwajaji, lakini so far wako vizuri.
Yeah, yes. Je, unampongeza nini au una cha kumwambia kitu gani cha kuongeza au cha kupunguza Baraka B Voice alianzisha platform hii?
Baraka nampongeza, amebuni kitu kizuri. Aliona uhitaji kwa Singida, yani ndio inakuwa na inahitaji vitu kama hivi, vingi vilikuwa hamna. Kwa hiyo nampongeza, amefanya kitu kizuri. Serikali naomba itunge mkono, iunge mkono vijana. Vijana wengi wana vipaji, wako mtaani hawajanyanyuka. Kwa hiyo serikali iangalie jinsi gani inaunga mkono watu kama Baraka wanavyojitokeza kuinua vijana, wanatakiwa wapewe support kutoka kwa serikali. Kwa hiyo tunategemea serikali itamuona na itampa support kubwa. Tunaiomba serikali tusaidie.
Chief Judge, unaonaje mpangilio wa mashindano kwa siku ya leo?
Kwa kweli nipende kuwapongeza sana walioandaa mashindano. Kama unavyoona mwitikio wake umekuwa mkubwa sana, watu wamekuwa wengi sana, wamejitokeza, makundi mengi yamejitokeza. Tunaonyesha jinsi gani mkoa wetu sasa hivi unakuwa kisanaa. Ukizingatia kwenye swala la sanaa tulikuwa bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo nimpongeze sana kijana mwenzangu kwa hicho alichokifanya.
Okay, asante. Je, unawaambia nini serikali kuhusiana na hichi kitendo ambacho ameanzisha Baraka B Voice?
Kiukweli nashukuru sana kwamba serikali inatusupport sana vijana, na naamini kwenye hili pia Bwana Baraka pia atakuwa na mkono mzuri sana kutoka kwa serikali, atakuwa amesapotiwa vizuri na kila kitu kitakuwa kiko vizuri.
Asante. Je, tumeona watu wanachangia damu hapa, vipi unalizungumziaje hilo swala na unawashauri nini vijana ambao hawajajitokeza mpaka sasa?
Kuchangia damu kaka ni swala muhimu sana kwa sababu wanaohitaji ni wengi sana, uhitaji wa damu unahitajika sana. Napenda nafurahi ninavyoona hivi na nawapa rai vijana wenzangu ambao bado hawajawahi kushiriki kuchangia damu na wana uhitaji waje tu. Jumamosi ijayo nadhani Mungu akijalia tutakuwepo tena hapa kwenye mashindano na pia bado watu watachangia damu. Kwa hiyo kama mtu amekosa kuja leo na akasikia hili tangazo, na kumuomba kabisa kwa unyenyekevu ajitokeze Jumamosi ijayo kuja kuchangia damu.
Bwana safi sana.
Kama kawa.
Ni dua tu.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Black Sharo.
Yeah. Black Sharo, upo ndo kiongozi wa kundi hili ama?
Ndio.
Wanamuita Black Sharo. Sasa Black Sharo, unaweza kushauri nini ama unaweza kutuambia nini katika mashindano ya siku ya leo?
Cha kwanza cha kuambia sisi tunashukuru sana aliyeweza kudhamini na aliyeweza kufikisha ili shindano mpaka hapa. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa. Tunawashukuru na wengine pia ambao wako nyuma ya hili. Lakini pia sisi kama sisi tunasema kwamba tunaenda kwa hichi tulichokionyesha hapa siku ya leo, tunaenda kufanya zaidi, yani tunakwenda kufanya mazoezi zaidi ya hichi tulichokifanya hapa siku ya leo.
Okay. Wanasema wanaenda kufanya mazoezi zaidi ya siku ya leo. E bwana, una cha kumwambia nini kijana mwenzetu B Voice aliyeweza kuanzisha platform hii mpaka sasa, au kama kuna cha kuongeza au cha kupunguza?
Cha kwanza tunawaambia kwamba kiongozi wetu asiwe na moyo wa kupaniki, kwa sababu kwenye hii kitu cha alichokianzisha, yani huwa kina Kuna muda kinapandisha hasira na kina muda kinavutia, lakini yeye kama yeye kiongozi anatakiwa atuweke sisi sana karibu na awe ni mtu ambaye yani ili zoezi liwe endelevu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na ameanzisha kitu ambacho watu wengi hawalikifikiria kukifanya, lakini hawakukifanya, ila yeye kaweza. Kwa hiyo sisi hatuna budi kumshukuru sana, kwa sababu kwa Singida ilikuwa ni ngumu sana mtu kitu kama hichi afu akakifikisha paka hapa kama kilipofikia hapa na watu wakaitika kweli. Ni kitu kikubwa akakifanya sana. Sisi tunazidi kumwombea kwa Mungu awe na moyo kama huo alioendelea kuutoa na ajitoe zaidi sana.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu kwa heshima, kwa kutupa umri, lakini pia kutupa nafasi na uzima ambao tunaendelea kuwa nao. Pili, napenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa serikali yetu inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yetu ya mkoa inaongozwa na mama yetu Halima Dendego na mkuu wetu wa wilaya Godwin Gondwe na wadau wengine. Lakini kipekee naomba niwashukuru sana TRA ambao wanakuambia lipa kodi, changia kodi kwa maendeleo ya taifa. Wao pia wamekuwa sehemu ya kuhakikisha sisi tumefanya vizuri, ikiwa ni Jumamosi ya kwanza kabisa tumeendelea kufanya vizuri, na Jumamosi itakayofuata itakuwa ni Jumamosi ya pili na Jumamosi ya tatu ni fainali. Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa. Nadhani watu wenyewe wameona. Tunaomba pia wadau wengine wasogee, watushike mkono ili kuviwezesha kupeleka vipaji mjini. Singida ina vipaji, Singida ilikosa matukio muhimu kama haya. Wengine tunatumia mishahara yetu ama fedha zetu mfukoni kuendeleza vipaji. Lakini kama umeona leo tumewaita watu wa damu salama, wameweza kuchangia vijana, wameweza kuchangia damu. Hiyo yote ni katika kuonyesha vijana ni kwa namna gani tunashiriki na jamii na tunaigusa jamii. Kwa hiyo naomba tuwaombe wadau wengine waweze kutushika mkono ili kuweza kulifanikisha, hasa kwenye eneo la zawadi. Tunamwomba mbunge, wabunge, wakuu wa mikoa, mkuu wa wilaya na wadau wengine ambao wanaweza wakatugusa ili kuweza kuwafikia wengi zaidi. Lakini pia ofisi ya vijana mkoa ikiwa saizi ni jukwaa kubwa sana ambalo linatakiwa likae karibu na vijana. Mashindano yanaendelea, bado tuna Jumamosi mbili, kwa hiyo tunaamini mambo yatakuwa vizuri. Mimi naitwa Baraka Gangata, ni afisa tawala kutoka Singida DC, ama unaweza ukaniita MC B Voice ambaye ni mbeba maono wa jukwaa hili la vijana. Asante.